Tutafanya kazi hii kwenye kila kijiji. Mwenyekiti yoyote wa kijiji atakayeruhusu mifugo kuingia kwenye kijiji chake bila kufata sheria na taratibu, nataka niwahakikishie tutamchukulia hatua kali za kisheria, na hapa atakuwa na msalie mtume na mtu yeyote ambaye ataleta utani kwenye zoezi hili, na tutakuwa wakali zaidi hasa kwenye maeneo haya ya mipakani. Mifugo yetu tuliokuwa nayo haipati malisho ya kutosha, inakuwaje tunaruhusu mifugo mingine kutoka nje ya nchi? Na wako baadhi ya watu wanaruhusu kwa vitu vidogo vidogo tu. Mtu anakuja na ng'ombe zake kutoka Kenya, anakuambia ukae na ng'ombe 100, kiangazi kikiisha atakuachia ng'ombe watano. Hatuwezi kukubali ng'ombe watano waliopewa mtu mmoja watumalizie malisho yetu, watuvurugie utaratibu katika nchi yetu. Na nataka niwahakikishie, ndio maana leo nimekuja hapa na wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa. Lakini jambo langu jingine ni kwamba wilaya zote mkoa wa Arusha ziendelee na zoezi hili. Na deadline ya jambo hili kwa mkoa wetu ni tarehe 30 ya mwezi wa kwanza mwaka 2018. Tutataka kuanzia sasa viongozi wote wa wilaya, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wajumbe wa kamati ya usalama za wilaya kwa uratibu wa mheshimiwa mkuu wa wilaya waende wakasimamie zoezi hili kama zoezi la kufa na kupona, kuhakikisha kwamba mifugo yote inapigwa chapa katika mkoa wetu, na asiwe na kiongozi yoyote atakayetoa sababu zozote ziwe za hela au za duniani za kwamba hili zoezi limeshindikana, kwa sababu hili jambo sio jambo geni, sio jambo jipya, ni jambo ambalo kimsingi lazima tuitekeleze.